Mimi kama hakuna kulala, niko bunge la wananchi Likoni na nitaongea mambo mawili ama matatu leo, sina mengi la kusema. Kitu ambaye iliniudhi jana, ambayo niliona kwa mtandao, mwili ambaye zilipatikana kwa timbo watu 42. Watu saa hii wanauliwa kiunyama kiunyama kwa serikali ya Ruto. Na Ruto mwenyewe yeye alisema katika serikali yake hakutakuwa muuaji yote katika serikali yote. Katika serikali yake hatakuwa mtu yote hatapoteza maisha yake. Na nimeshangaa jana tumeona mwili zikitolewa kwa ile timbo. Kwa hivyo Wakenya wote saa hii hawana furaha na hii serikali ya Ruto. Hiyo clip kila mtu aliona, haijafurahisha mtu yote ile clip. Utakuwaje mtoto wenyewe anauliwa alafu anaingizwa kwa gunia? Mimi nauliza kwamba River Yala imerudi Nairobi? Nauliza tena, niliuliza jana, Mackenzie ametoka jela, ameua watu amepeleka Nairobi? Kwa sababu Mackenzie bado yuko ndani amefungiwa. Ni Mackenzie gani tena huo watu anaweka kwa gunia anaweka Nairobi?
Yes.
Kwa hivyo hao wauaji sio Mackenzie peke yake, kuna Mackenzie wengine wamejificha. Na Rais William Ruto, kama unapenda Wakenya ukweli, kama ulizaliwa ukweli, wewe uko kwa kiti na wewe ni Commander of Chief and Armed Force, hebu fuatilizia hao wauaji. Wewe mwenyewe unaweza kufuatilizia na wapate ni kina nani. Hebu hao wauaji wako tu hapa hapa Kenya, wayuko nje, wako tu hapa hapa Kenya. Pia hao wafanyie hivyo, wapatiwe kinyongo. Hakuna mtu mtoto mtu wenyewe anyoa kuwa tunakubali kuwa alikuua, lakini ile kuagana huwa mtu pako kwa gunia. Alafu mna dump. Ha? Mna dump mtu mahali. Mtu akitaka akiuliwa naenda azikwe. Kwa hivyo mimi hapo nimekataa kama raia wa Kenya. Kama hiyo ndio serikali ambayo iko saa hii ya kuua, mlisema ile yale nilikuwa mbaya. Sasa hii ya dump ni gani hii? Na chifu hiyo area ajui hiyo maneno, mzee wa mtaa wa hiyo area ajui hiyo maneno, OCS wa hiyo area ajui hiyo maneno, OCPD wa hiyo area ajui hiyo maneno. Mwili 42 hapa Likoni, kama mtoto mmoja akikufa saa hii, mzee wa mtaa tayari ashajua. Tusidanganyane bwana. Kwa hivyo mimi siwezi kuongea kama wenye amekufa, ni nyinyi serikali mtafanya uchunguzi. Mimi nasikia uchungu kama ingekuwa ni mimi ama mtoto wangu afanyiwe hivyo ama ukoo wangu, ningesikiaje? Sio poa. Mtu akishikwa apelekwe kotini afungwe maisha, afadhali maisha. Kama mtu amefanya makosa, afadhali maisha, lakini kupotea na mtu bila mtu kwenda kotini, hiyo katiba yetu haisemi hivyo. Namaliza hiyo nikienda mbele.